Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri tunakutana tukiweza kujuzana yale yote ambayo yanajiri katika anga zima la kimichezo, uchambuzi, tetesi, usajili, wote utakwenda kuupata hapa hapa ndani ya Winner Media. Sasa taarifa kama hizi ambapo pindi zinapokuwa zikiweza kujili, sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe kwenye simu yako ukiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako kama ukiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kuwa miongoni mwa watu ambao pengine watakuwa wanapata taarifa kuwa wa kwanza kabisa. Maoni yako ni muhimu, niachia hapo katika upande wa comment, niandikie unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania usihofu, niandikie hapo, nitapitia tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. E bana, unafahamu kuhusiana na tetesi za usajili zinaendelea kwa sasa, lakini kuna tetesi zingine tayari unaweza ukasema kwamba ni kama vile tayari kila kitu kishaweza kutokea. Unafahamu ya kwamba nipo nazungumzia sakata la mchezaji wa klabu ya zamani hapa, nazungumzia Prince Mpumelelo Dube. Unafahamu kwamba Dube aliweza kutangaza kabisa mapema kabisa kwamba yeye na Azam FC si familia kama watu wengine ambavyo walivyokuwa wakiweza kujua kwamba Dube ni Azam FC, lakini Azam mwenyewe akaweza kutangaza kwamba mchezaji wao ameweza kuandika barua ya kuweza kuvunja mkataba na klabu yao. Hivyo basi wanataka awe mchezaji huru aweze kujitegemea yeye mwenyewe kwa sababu ya kile ambacho alichoweza kukiainisha Prince Dube kwamba hapa nazungumzia Azam kwamba kuna malengo wanayo wao, lakini sio malengo ya kuweza kutetea ili taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwamba pengine wanataka nafasi yao waendelee kuweza kusalia katika nafasi yao ile ile ya hapa nazungumzia ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ama nafasi ya tatu, kwa sababu hawana malengo ya kwenda kucheza kimataifa wala malengo ya kubeba taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa Dube kauli yake hiyo ilienda sambamba na kuweza kumalizana na klabu ya Azam kwa kuweza kurudisha kila kitu cha klabu hiyo, na akaweza kutangaza kwamba anaomba kuvunja mkataba. Sasa Azam FC wakamtaka aweze kulipa zaidi ya shilingi milioni 700 kama sehemu ya kuweza kuvunja mkataba wake huo ambao aliweza kusaini na klabu ya Azam FC. Sasa unaambiwa swala la Prince Dube kwenda katika klabu ya Young African ni swala la muda tu, ambapo unavyoelezwa kwamba mpaka sasa klabu ya Young African ishamalizana na swala la Dube kwa Azam, ambapo mshambuliaji wa Prince Dube ameiambia klabu ya Azam ipokee ofa ya Yanga ambayo ni dola 200,000 sawa na shilingi milioni 510 iliyopelekwa na Yanga ili kumsajili mchezaji huyo. Ofa ya Yanga inayokwenda Azam FC ni shilingi milioni 255 awamu ya kwanza, awamu ya pili 255 inakuwa awamu ya pili. Awali klabu ya Simba na yenyewe walituma na Al Hilal zilipeleka ofa kama hiyo hiyo kwenda, lakini mchezaji huyo alikataa kuweza kujiunga na klabu hiyo. Pia Wekundu wa Msimbazi alisema kwamba sio timu ambayo angependa kwenda kushiriki nayo na wala haoni malengo ambayo kama yake na Simba.
Ni kitu ambacho kinaendana. Sasa rais wa Yanga Engineer Hersi Said aliweka wazi malengo ya Yanga msimu ujao kuwa ni kufanya vyema zaidi hasa katika michuano ya kimataifa. Hii ndio sababu Yanga inafanya maboresho katika nafasi zenye mapungufu katika dirisha la usajili litakalofunguliwa mwezi ujao. Mpaka sasa kuna orodha ya nyota ambao huenda msimu ujao watavaa uzi wa Young African. Engineer Hersi wakati huu yupo busy kukamilisha mchakato mapema kabisa. Uliweza kushuhudia yuko pale DRC ya Congo kwa mzee Katumbi kule TP Englebert Mazembe alipokwenda kutafuta wachezaji. Katika eneo la ushambuliaji linatarajiwa kuweza kuongezwa nguvu, ambapo imeelezwa kuna usajili una usili na utatangazwa. Lakini swala la Prince Dube mwana wa mfalme alitumikia Azam katika msimu huu kabla ya kuamua kuachana na timu hiyo kwa kile alichoeleza kwamba hana furaha na klabu hiyo. Dube aliwashinda Azam FC katika madai yao ya kuwa na mkataba naye hadi mwaka 2026. Mkataba huo mpya waliodai Azam FC au kuwa umeingizwa katika mfumo wa usajili wa TFF na FIFA, ambapo taarifa za mkataba wa Dube zilionyesha mkataba wake na Azam unamalizika mwisho wa msimu huu. Hivyo Dube akatakiwa kulipa fedha ambazo alipewa na Azam FC kwa ajili ya mkataba mpya kisha awe mchezaji huru. Safu ya ulinzi, kabla tujaenda kwenye safu ya ulinzi, ili swala la Dube unavyoona mpaka sasa ni kwamba pengine tunaweza kutegemea kwamba Dube anaweza kuondoka Azam FC akiwa mchezaji huru. Pengine atapaswa kulipa ile pesa ambayo aliweza kupewa ili asaini mkataba mpya. Ndio kitu ambacho pengine Dube ndo anatakiwa kuweza kulipa, na pengine kwenye dirisha hili kubwa la usajili anaweza kawa ni miongoni mwa nyota ambao kama hivyo tulivyosikia wameweza kutajwa kuwa miongoni mwa nyota ambao wanakwenda kukiwasha pale katika klabu ya Young African. Kwa hiyo tutarajie makubwa zaidi katika usajili huu, kwa sababu kuna mengi ambayo yanaweza kujitokeza ambayo yatawaacha midomo wazi mashabiki. Pia safu ya ulinzi katika upande wa kushoto inatakiwa kufanyiwa maboresho, ambapo jina la mlinzi wa Lupopo Shadrack Boka imetajwa. Mkata wa ulinzi Joyce Lomalisa unamalizika. Hapa nazungumzia mkataba wa Joyce Lomalisa unamalizika mwishoni mwa msimu huu, ambapo taarifa za ndani zimedokeza kuwa Yanga haitamuongezea mkataba mpya kutokana na muda mwingi kuwa nje akiwa na majeruhi. Kwa upande wa mchezaji wa ndani kiungo mkabaji wa Singida Yusuf Kagoma, naye imeelezwa kuwa ni swala la muda na Yanga ikiwa tayari imemsajili ili kuongeza nguvu katika eneo la kiungo, kukiwa na taarifa kuwa Zawadi Mauya huenda akaondoka mwisho wa msimu huu. Lakini pia kuna ile ahadi ya bango pale kwa jirani inatajwa kuwa Kibu Denis, huyu ndio Rastamani ambaye amewafanya viongozi upande ule washikwe na butwaa baada ya kuwagomea kusaini mkataba mpya mchana kwa upe. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo sakata hili linazidi kuweza kuchukua hatamu, watu wakaweza kujiuliza ni nini ambacho kinachoendelea mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tutarajia makubwa kuhusiana na Prince Dube na hao wengine ambao wameweza kutajwa kwenye orodha hii ya watu ambao wanajiunga na klabu ya Young Africa.